Natumai siku yako ni imeamka vyema kabisa. Karibu sana katika Viwanjani siku ya Februari 26 mwaka 2025. Mimi ninayokaribisha naitwa Saidi Salim Msumi. Kuna mengi ambayo tumekuandalia na tutaweza kuyazungumza. Mojawapo ni kuhusiana na uhondo wa ligi kuu ya NBC ukizidi kuzidi kushika kasi. Mojawapo vitu vitatu tutakwenda kuviangazia katika ligi kuu ya NBC, vita ya ufungaji bora, hususan tukiwaangazia wazawa ambao wanacheza katika ligi hii ya NBC. Ni takriban wachezaji kama 7 hivi ndio ambao wamekuwa na magoli wastani wa magoli 5 kwenda mpaka mbele, lakini kinara ni Clement Mzize kutokea klabu ya soka Young Africans. Tutakwenda kuangazia pia na nyota wengine katika ligi kuu ya NBC, lakini ukiachana na hayo ni vita ya kutotamani kushuka daraja na kushiriki katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC 2025-26. Michezo kadhaa tutakwenda kuiangazia leo na jinsi ya kwenda kutoa hatima zaidi ya nani na nani katika nafasi gani. KMC atakuwa ugenini dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar, lakini Singida Black Stars wenyewe baada ya kuwa na mwendo wa kusuasua, maboresho katika benchi lao la ufundi, Melis Medo akiingia kuongeza nguvu kwa David Ouma, watakuwa wanapambana na Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo Wanatanganyika ambao wametoka kupoteza kwa kichapo cha mabao 5-0 mbele ya Young Africans. Tutakwenda kuangazia pia michezo mingine, Fountain Gate akienda kujiuliza mbele ya Tanzania Prisons. Ni vita nyingine tena, mwalimu Robert Matano Simba dhidi ya Amani Josia wa Tanzania Prisons. Fountain hawajapata ushindi takriban kama michezo 8 hivi, lakini tutakwenda kuangazia Tanzania Prisons na jahazi lao likizidi kutota wanajelajela. Lakini ukiachana na hayo, kikosi cha Twiga Stars kipo katika mji wa Malabo kupambana na Guinea Equator kufuzu katika michuano ya AFCON 2026. Michuano hii ni muhimu zaidi kwa sababu timu 4 itaweza kwenda katika kushiriki kombe la dunia kwa upande wa wanawake. Safari ya Tanzania ipoje? Matumaini yapoje? Hali ya kikosi ipoje? Na yenyewe pia tutakwenda kuangazia hapo baadaye. Bila kusahau joto la Afrika, tutaangazia mengi pamoja katika The Pitch. Na yenyewe pia tutaangazia FC Barcelona ikitoka sare bao 4-4, Cristiano Ronaldo akiongoza Al Nassr kupata ushindi wa mabao 2-0. Lakini bila kusahau mechi nyingine tena jana katika Saudi Pro League, Al Gharafa Al Qadisiyah wakubali kichapo cha mabao 4-1 kutoka kwa Al Ahli Saudi. Ni mchezo ambao ulikuwa unakutanisha Pierre-Emerick Aubameyang Nacho, mlinzi wa zamani wa Real Madrid, dhidi ya kikosi cha Al Ahli Saudi ambayo ina nyota kama Ivan Toney, bila kumsahau Frankie Kessie na wachezaji wengi sana ambao kiuhakika ni burudani tosha ukiitazama Saudi Pro League. Mimi ninakukaribisha, naitwa Saidi Salim Msumi, Instagram ni van_Msumi, lakini bila kusahau nipo na wachambuzi wangu hapa Rashid Don Hamis the Heavyweight Pandit, lakini bila kumsahau Lilian Mukulu. Tupo nao katika segmenti ya kwanza soka letu. Tuko vizuri?
Alhamdulillah.
Nimeona hiyo alhamdulillah yako hiyo.
Eh, eh.
Alhabib, welcome to Viwanjani.
Ni siku ya 27 Shaaban. Sijua si watu wa peponi ba.
Ndio.
Mpaka una mashaka na mimi lini?
Sina mashaka na wewe. Sina mashaka na wewe.
Jicho lako ni la husda.
Hapana, haina hofu. Pepo utaiona ila sijui pepo hii.
Pepo ziko nyingi.
Ah, hapo sawa.
Kuna pepo zingine za kuapia tu kama unaitwa Rukia Mbugita, Muislam ndio utaenda pepo, lakini itakuwa ina joto sana kama Dar es Salaam. Umeona?
Watu wanaikaribia ile inaita yaumu shaka. Yaumu shaka.
Bwana. Maandalizi muhimu.
Maandalizi. Nimeona madarasa mbalimbali kwa ajili ya kuanza kuelekea.
Maandalizi muhimu.
Nimeona pia ligi mbalimbali. Jana nilikuwa natazama mshike mshike. Kuna ligi ipo, nimeiona ligi ya mtaani tu. Ipo maeneo ya Keko. Mtu anayeandaa sio Muislamu. Lakini akasema naandaa hii kwa ajili ya baraka.
Ramadhani.
Mwezi mtukufu.
Kwa ajili ya kurudisha na mimi kwenye mwezi huu.
Kwa jamii.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mambo mengi sana na jinsi ambavyo watu wanavyokuwa wanaungana kufanyaje.
Ndio.
Lakini utamu ni kwamba uhondo Wa katika kisimbuzi chako cha Azam TV burudani inaendelea
kama kawaida.
Tunajua kabisa Ijumaa tunaimaliza mwezi, lakini Young Africans yuko na Pamba Jiji Football Club. Inawezekana wana Mwanza kwa kipindi cha miaka 23 hivi hawajawahi kuiona hii game.
Ijumaa ndio Ijumaa ya mwisho ya Makobe, au sio?
Ijumaa ya mwisho.
Makobe.
Kwa hiyo mwisho wa siku
unajua Makobe?
Kwa hiyo Ijumaa kwenye pale Ijumaa pale tunaumaliza, lakini watu watakuwa wanakumbuka kwamba bwana Pamba ya mwaka 2000 huko ilipokutana na Yanga, watu wanaanza kukumbushia Ijumaa na ndio tunafunga mwezi. Lakini Ijumaa ya mwisho.
Ijumaa ya mwisho. Ushakutana Ijumaa ya mwisho. Kuna siku ilikuwa Aljuma Rasul kutoka kipindi hapa. Umeona? Sio Ijumaa huwa ni siku ya muhayyan. Asa
unamchanganya lini?
Nimemuelewa.
Kafika nikajikuta namna vitu vingi. Nikajikuta namna mahindi, karanga, korosho. Nikasema nataka kufa nini? Vitu vingi sana.
Sawa Rashid pamoja na Lilian. Tuanze kuangazia katika soka letu kwa wakati huu hapa. Tuanzie katika ligi kuu ya NBC. Licha ya uwepo wa wachezaji wazawa wengi katika ligi kuu ya NBC, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, lakini kumekuwa na idadi ndogo ya wachezaji wanaofunga magoli, yani wazawa katika ligi kuu ya NBC, ambapo ni wachezaji 7 tu wazawa. Kati yao wameweza kupambana vyema mpaka sasa katika eneo la ufungaji. Katika wazawa hao ambao ni kinara ni Clement Mzize, nyota wa klabu ya soka ya Young Africans, ni kinara wachezaji wazawa akiwa amefunga magoli 10 mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC, huku wengine wawili tu wakifanikiwa kutinga katika orodha ya nyota 10 wanaoongoza kwa magoli. Viwanjani leo tunaanza kuangazia viwango vya wachezaji wazawa katika kupachika magoli ndani ya ligi kuu ya NBC msimu 2024-25, na kwa kwanza wa kuweza kumwangazia katika ni Clement Mzize. Lakini kabla tujaanza kuangazia takwimu za Clement Mzize, viwango vya wachezaji wazawa katika ligi kuu ya NBC hususan katika idara ya ushambuliaji. Hapa ushambuliaji afia mawinga sasa hivi winga washambuliaji pase na nyinyi kama tuna combine wote kwa pamoja, viwango vyao tunavitazama kwa jicho gani kwa ujumla wake, Rashid?
Jua kwenye mpira umebadilika sana na sasa hivi makocha wengi wanajaribu kumodify mambo mengi kiwanjani. Kuna mwingine anajaribu kuwatengeneza mawinga kuwa sehemu ya uzalishaji wa magoli. Kuna wengine wanatengeneza mabeki au kuwa kama mawing back kwa sehemu ya uzalishaji. Lakini walimu wengi sasa hivi hawatengenezi mastreka kama sehemu ambayo wanatakiwa kumalizia kazi, sio? Ila mifumo mingi inawatengeneza washambuliaji kuwa sehemu ya uzalishaji wa mabao katika timu, na ndio maana unaweza kuona idadi kubwa ya washambuliaji sasa hivi hawafungi sana. Lilikuwa ni tatizo ambalo lilianza kama masiara, sio tu Tanzania, duniani kote. Maana nakumbuka mjadala wa mwisho kumzungumza striker kama striker alikuwa ni Luis Suarez. Yaani watu walikuwa wanamtem kwamba huyu ndio striker pekee, hawa waliosalia wote wamemzidi Suarez, lakini sio ambao wanacheza kwenye nafasi ambayo anacheza Suarez. Sio, unanielewa? Sasa kumbe ilikuwa tatizo sio hao washambuliaji. Washambuliaji wapo, lakini walimu wengi hawakuwa hawafanyi mastreka kuwa sehemu ya watu ambao wanatakiwa kufunga, ila walikuwa wanawafanya washambuliaji kuwa sehemu ya mchango katika uzalishaji wa timu. Let's say hata magoli ambayo tumeyaona juzi. Umeona magoli tuliyoona juzi? Striker wa Simba ni Ateba. Umeelewa? Striker wa Azam ni Saadun. Lakini angalia majukumu aliyofanya Saadun kwenye ile mechi. Alafu angalia goli imeenda kufungwa na nani? Na Jibril Sillah. Angalia mahala ambapo alipokuwa Ateba. Alafu angalia mahala ambapo Kibu alidrive ule mpira, alafu ile goli imeenda kufungwa na nani?
Na Idi Mpanzu.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo Yani sio kwa bahati mbaya, yani vitu havitokei kwa bahati mbaya. Yani ni vitu ambavyo vinatokea kwa mpango. Yani tunaamini kwamba nguvu, akili na maarifa ya mshambuliaji akikaa eneo lake ni rahisi kuchukua mawazo ya watu wawili kwa wakati huu, kwa wakati mmoja.
Mmoja
Kwa hiyo movement zake zinakuwa zinahamisha watu wawili kwenye position. Kwa hiyo kunakuwa kuna eneo ambalo linakuwa lina open space. So sisi tunatakiwa tulitumie hilo eneo kuweza kuzalisha magoli mengi ili tuweze kupata matokeo kwenye dakika 90.
na Rashid hapo hapo. Sawa, mfumo unabadilika.
Yeah.
Tuangazie washambuliaji na waeneo wa pembeni pia. Basi tukiona hiyo namba inaongezeka pia.
Oh, of course namba inaongezeka, lakini sasa unajua kwenye mtazamo wa kawaida unapo mention striker, jukumu lake la kwanza unaamini jukumu lake la kufunga, kwamba huyu anapaswa kufunga, ndio jukumu lake mama, si ndio?
Ni kama golikipa vile kuzuia.
Kuzuia, kwamba jukumu lako mama wewe ni kufunga. Leo hii mimi sitakuja kushangaa kama nitaona striker ananunuliwa kwa hela nyingi afu kafunga magoli matatu. Unaelewa? Lakini kikubwa ni kuangalia amehusikaje kwenye idadi kubwa ya magoli ambayo timu imezalisha. Si unaelewa? Mfano kwenye hiki ambacho unakiona kwa Mzize. Si unaelewa? Unaweza kusema amekuwa na performance nzuri sana Mzize.
Yes, katika michezo 20, goli 10, assist 3.
Goli 10, yani nusu ya michezo ambayo yeye amecheza ameweza kuscore. Na Mzize sio penalty taker wa Young Africans. Sio? Manake anachokifanya Mzize kwenye hizi goli 10 ni kunufaika na makosa ya pili. Sio kama unanielewa? Yaani shambulizi la pili ndio ambalo linamuhusisha Mzize kwenda kuscore. Sio shambulizi la kwanza.
La kwanza.
Shambulizi la kwanza linakuwa limuhusu Mzize, kwa sababu shambulizi la kwanza linamfanya Mzize kuwatengenezea wengine nafasi ya kuscore.
Kumtengenezea Dube. Maana ndio mshambuliaji.
Yani kutengeneza watu wengine kuscore. Shambulizi la pili, yani lile likishakuwa rejected kama liko faa, maanake sasa wale ambao watakiwa kuingia kwenye nafasi nzuri ya kuscore wameshindwa. Sasa wale sasa wanawajibika kutengeneza nafasi ili Mzize na Prince Dube wa score. Sio, unanielewa?
Yeah.
Sasa kwenye hicho unaweza kusema Mzize ndo amefanya uwiano mzuri wa balance wa shambuliaji la pili. Na ndio maana hata ukiangalia Young Africans wanavyocheza toka alivyokuwa yule Said, sio? Amekuja mwalimu pia. Bado unamuona Mzize wakati timu inafanya build up, yeye sio mtu ambaye anatakiwa stand pale pale mbele. Ni mtu ambaye anatokea pembeni au anaanzia eneo la katikati. Kwa hiyo maana yake anafanya movement nyingi kulifikia lango. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye namna ambavyo mwalimu kamtengenezea utaratibu wa kucheza, hatakiwi kuwa mshambuliaji wa kwanza ambaye shambulizi litaanzia kwake. Ila shambulizi litaanzia kwa hao mawinga ambao wametengenezwa na viungo ambao wao yeye anatakiwa kutoa hiyo nafasi. Shambulizi la pili ndo limkute Mzize aweze kuscore. Angalia magoli mengi ambayo Mzize kafunga. Nafikiri ni goli moja tu ambalo lilimuhusisha kama shambulizi la kwanza, lakini the rest yote amefanya kama shambulizi la pili na amekuwa akifanya vizuri.
Rashid Hamis huyo. Lakini Lilian, tumtazame sasa Mzize kama Mzize. Namba zake tumezitazama, magoli 10, assist 3 ndani ya ligi kuu ya NBC, mchango wa mabao 13 mpaka hivi sasa katika michezo 20. Amekuwa kwenye kiwango bora kwa kiasi gani na kiufundi amekuwa bora wapi?
Kabla sijajibu swali lako nitamani kuongeza kitu ambacho amekisema the heavyweight pundit. Naomba nitumie timu nne za juu. Kwa nini nimeamua kutumia timu nne za juu? Hizi ni timu ambazo zimefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote katika ligi kuu. Ukienda katika upande wa, tuanze na Young Africans ambaye anaongoza ligi. Ukizungumzia washambuliaji, yani wale attackers wa pale mbele, mzawa ni huyu mmoja, Clement Mzize.
Mmoja.
99% ni wachezaji ambao ni raia wa kigeni. Twende kwa Simba Sports Club. Mara nyingi wanaocheza katika eneo la attacking, mzawa ni mmoja most of the time, either Kibu, wanapishana kati ya Kibu au Ladack Chasambi. Wengine wote, the rest, ni wachezaji ambao ni raia wa kigeni. Ukienda kwa Azam FC, attackers ambao wanaanza mara nyingi katika mstari wa mbele ni wawili ambao ni wazawa, ambaye mara nyingi ni Sadun na Idi Nado.
Nalanda.
Asilimia kubwa wanaocheza ni raia wa kigeni. Ukienda na Faisal anacheza nyuma ya washambuliaji, yani tunasema ule mstari wa mbele.
Faisal sio ataka.
Yani ule mstari wa mbele ambao tumeweka kama washambuliaji, kwa sababu Faisal yeye ni kiungo.
Sawa. Faisal sio ataka.
Ni ataka ila hachezi katika mstari wa mbele.
Yaani sisi tunazungumzia wale ambao kwenye sio striker, yule ni attacking midfielder.
Ukimmention kwenye mfumo sio striker.
Yaani maanisha ni ataka ila sio washambuliaji.
Lakini ataka. Sawa.
Tukienda kwa
Hoja yangu mmeielewa kwa sababu kwa maana hiyo nimemfananisha Faisal na muweka na Aziz Ki na muweka na Jean Charles Ahoua.
Jean Charles?
Ahoua.
Yeah.
Ndio maana mimi
Hivi kama hao wasipofunga utawalaumu?
sijamweka Aziz Ki katika mstari wangu, sijamweka Jean Shawa.
Ndio maana hoja yangu nimeiweka kwa sababu
Sasa lili
Hawa ni viungo.
anacheza
umemuelewa lili?
Bado
Haja mention Fei.
nani umeona ni formation yao.
sijamention Fei.
Mmenielewa lakini hoja yangu.
Unasikia Msome? Mimi sijamention Fei, sijamention Ahoua. Kwa nini? Nimezungumzia mstari wa mbele.
Wa mbele.
Kwa sababu hizi timu zote mara nyingi zinatumia mfumo mmoja. Wanaanza na wachezaji watatu mbele. Twende kwenye Singida Big Stars. Ule mstari wote wa mbele ni wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Maana yake nini? Kama zile timu kubwa ambazo zinatengeneza nafasi nyingi, timu kubwa ambazo zinashambulia kwa ukubwa mwingi, zinakuwa na wachezaji wengi wa kizawa. Kwenye swala la numbers check wachezaji wetu tutakuwa tuna laumu. Twende kwa Clement Mzize. Mimi waga siku zote nazungumza.
Lili hapo hapo. Tuweke watu sawa. Yanga wanatumia mfumo gani?
Wanacheza na 3
4 2 3 1.
4?
2 3 1.
4 2 3 1. Ila ile mstari wao mbele kama wanasema watatu.
Kwa nini nimekuuliza hivyo swali? Mfumo ambao wanatumia Yanga ni the same kidogo kama unalingana na Simba.
The same.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Ndio.
Ateba anasimama katikati, lakini hapa nyuma kuna watu watatu.
Katikati.
Awa, Kibu.
Awa, Mpanzu na Kibu.
Akisema kuna rotation kubwa kwa Simba pale.
Kwa nini hao usiseme kwamba nao ni ataka?
Ndo mi kama ulinisikiza vyema.
Yaani ndio maana hoja yangu unaona, yani mimi kumtoa Fei, kumtoa kwenye
Mimi yani sijamtoa Fei. Unajua unachomaanisha? Unasikia Msume? Yaani tukizungumzia Fei, Fei anafanya kazi kubwa sana attacking. Ndio maana ukiangalia amehusika katika magoli mengi sana wa Azam FC kwenye usawa wa utengenezaji wa nafasi. Mimi ninachozungumza asilimia kubwa wale ambao wanacheza katika wings, kwa sababu tunazungumzia washambuliaji pase.
Yeah.
Yaani mada ni washambuliaji pase, yani strikers ambao inawezekana akawa ni wide striker, standing striker, yani yote imradi ni washambuliaji.
Striker. Striker.
Ambao ukizungumzia kwa Simba mara nyingi Ahoua anacheza katika eneo la kiungo, ambaye anacheza kama striker either ni Mpanzu, huku pembeni anaweza akacheza Kibu Dennis au
Ambaye mzawa ni Mashaka Mashaka.
Mashaka ambaye hapati nafasi kwa muda.
Mashaka, unaona hapati nafasi moja kwa moja.
Alifunga goli 2 mpaka leo hajarudi tena.
Assist juzi. Kwa unaona kabisa kwamba ndio maana nikasema Fei is more, unaweza kumweka zaidi katika eneo la katikati ya kiungo more than kama kwenye upande wa attacking ya washambuliaji. Ndio maana nikasema ukizungumzia ule mstari wa mbele, yani timu ikiwa inashambulia wale watu ambao wanaongezeka zaidi. Fei mara nyingi anacheza nyuma ya washambuliaji. Fei eneo lake la kuchezea ni pale kwenye arc ya timu pinzani, yani mara nyingi unamkuta pale. Ndio maana mara nyingi ana benefit na second balls. Anaweza akatokea pembeni, anatokea pembeni akitokea maeneo ya katikati. Ndio maana mimi I'm ready kuwatetea wachezaji wetu. Turejee kwa Clement Mzize.
Sawa, huu ni mjadala mwingine ambao tutakuja.
Huyu mzee mzuri sana.
Gift Mtozi, tunaomba huu mjadala wa ataka tumpatie simu yake siku yake hapo.
Attackers.
Sawa.
Tumezungumzia Clement Mzize. Clement ni mchezaji ambaye ameanza katika soka la vijana. Kila siku tunasema mtu akipata nafasi ya kuanza huku chini anafaidika sehemu moja, kwamba kila siku inavyozidi kwenda anaongeza kiwango chake. Ukimtazama Mzize, cha kwanza ambacho mimi Clement
Mzize.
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 Mzize, sorry. Na ukimtazama Clement Mzize, kitu ambacho mimi nafurahia kwake cha kwanza ni Warid au Clement.
Au mwite Walidi.
Cha kwanza ambacho nakipenda kwake ni matumizi bora ya nguvu anapokuwa na mpira. Ni mmoja wa washambuliaji ambao akiwa na mpira mguuni ni ngumu sana kuutoa, kwa sababu kwanza aina yake ya mwili ulivyojengeka na uwezo wake wa kukaa na mpira mguuni, na cha pili ni mzuri katika kukaa katika nafasi. Mimi natumia mfano wa magoli mawili ambayo amefunga this season. Angalia goli la kwanza ambalo aliwafunga Kagera Kaitaba. Angalia na goli ambalo aliwafunga hapa. Mzize anatokea katika wide range, anaingia ndani, maana yake anajua movement ya mpira ya timu yake kwamba nikienda hivi naweza nikabenefit. Na magoli mengi ambayo anafunga Mzize ni magoli ambayo unaona kabisa anatumia nguvu nyingi na yuko tayari kujitoa, yani anajitoa kwa ajili ya timu. Kwa mfano ile mechi ya Singida Big Stars, aina ya goli ambayo amefunga, it was easy kwake kupata majeraha kwa jinsi ambavyo alikubali kwamba mimi nakubali ile migongano ambayo itokee ila niweze kuikaa. Huu ni pocha. Huu ndio maana halisi ya pocha.
Alimzungumzia mtu anaitwa Luis Suarez. Mimi katika maisha yangu ya kufuatilia soka ni moja ya washambuliaji ambao na wasujudu kwa kitu ambacho nimekiona kwa akikifanya. Kwa nini?
Wahusudu.
Na wasujudu, yes, kumradhi, Kiswahili ni kigumu.
Ne.
Kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa kwangu Mzize ameonyesha ubora wa hali ya juu.
Sawa, huyo ni Clement Mzize. Lakini tumwangazie nyota mwingine ambaye amekuwa na kiwango bora katika kikosi cha Dodoma Jiji, Paul Peter Kasunda, nyota wa zamani wa Azam Football Club, amechezea Tanzania Prisons, amechezea Kinondoni Municipal Council. Tutazame namba zake kwa wakati huu zipoje? Paul Peter ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji amecheza michezo mingapi? Michezo ambayo amecheza ni michezo 17, magoli 6, asisti 2. Msimu ulikuwa unaanza, Paul Peter alikuwa haonekani kama mbele ya wachezaji vinara ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji, hususan Leliant Lusajo, mtu kama Waziri Junior.
Waziri.
Ukiwatazama majina yakopo ni heavy kidogo, lakini amejipambanua na kuwa msingi imara wa Mwalimu Meki.
Ni mabadiliko tu ya kiuchezaji ambayo yamemfanya Paul Peter kuanza kufanya vizuri na kuanza kuwajibika kwa asilimia kubwa. Of course, mwanzo wa msimu ukipewa majina ya wachezaji ambao walisajiliwa Dodoma Jiji, ilikuwa ni ngumu kuweza kuamini kwamba Paul Peter Kasunda anaweza kuwa miongoni mwa washambuliaji ambao wanaweza kuzungumzwa kwa kiwango hicho. Sio, unaelewa? Kwa sababu ukilifaa na kile ambacho alishakifanya Leila Lusajo, Waziri Junior, unaelewa, kwenye eneo ambalo anacheza Paul Peter, unaelewa, hawa kwenye naweza kusema kwenye prime yao ya Leila Lusajo na Waziri Junior walishafanya vitu vikubwa sana.
Sema Waziri Junior ni msimu uliopita.
Waziri Junior kwenye prime yake akiwa na mbao, alifunga idadi goli nyingi sana, almost karibia goli 12. Unaelewa? Kwenye kipindi kifupi, tena timu ilikuwa kwenye nyakati ngumu. Yaani timu inatakiwa kushuka inategemea miguu ya Waziri Junior. Na alitekeleza kwa majukumu yake kwa 100%. Yanga wakashawishika wakaona yes, kama huyu mtu anaweza kufanya hiki kwenye timu ambayo haitengenezi nafasi nyingi, why not asije hapa? Akasajiliwa na Young Africans na Mungo kwenye nyakati ngumu ambazo Bigimana Blaise alikuwa anatumika kama namba 10. Lusajo ni mtu ambaye alikuwa analibeba jahazi. Yaani Lusajo alikuwa hahitaji nafasi tatu kufunga goli moja.
Mahitaji hiyo Namungo, Lusajo, Bigimana Blaise, Steve
Kikoti
Blaise, George
Nzagamasabo, ana Steve
Nzigamasabo Steve
chini anakaa Kikoti.
anacheza Almeida, George Makanga.
na Kikoti, Abedi Athmani, George Makanga. Unaelewa? Sasa umeiona hiyo timu. Yaani Lusajo alikuwa hahitaji nafasi tatu kufunga goli moja. Anahitaji nafasi moja na kufunga goli hilo hilo. So unaelewa? So kwenye prime yao hawa, kwenye kile ambacho walikifanya, walikuwa ni wakubwa. Yaani tofauti na Paul Peter. Paul Peter kazaliwa Chamazini pale, kapata nafasi Chamazini, akapelekwa kukua Tanzania Prisons, akarudi, akapelekwa tena kukua, akarudi tena mpaka walipokuja kusema hebu kajitegemee, sio?
KMC.
Lakini pote hapa uta struggle kutafuta prime ya Paul Peter.
Na hapo pia ana Yasin Mgaza, ana Hassan Mwatelema katika
Unaelewa? Umeelewa? Wote wapo, umeelewa? Uta struggle kumtafuta Paul Peter. Lakini utabaki na doti moja tu kwamba huyu ni mchezaji mzuri endapo atapata nafasi. Si unaelewa? Sasa kwenye mabadiliko ya benchi la ufundi, Meki hakuamua kuwatumia Lusajo na Waziri Junior, japo sasa hivi Waziri Junior yuko Iraq.
Yes.
Yuko Iraq, maana yake yuko na Lusajo, sio? Kwa hiyo kwenye utaratibu wa kucheza namna ambavyo alikuwa anawachezesha ilikuwa ni Seleli, Mwana Kibuta, Popita Kasunda, nyuma yao yupo Hoza, sio? Sasa shape ya ile timu ulikuwa unaamini kwamba Meki anatengeneza timu ambayo muda wote watakuwa wana sprint, kwa sababu hakuna mchezaji hapa ambaye ni mtu ambaye ana delay kwenye means zake, kwenye kufanya dribbling. Wote wazuri kwenye kudribble. Zidane, Seleli, Mwana Kibuta, Paul Peter ni watu ambao wanakimbia muda wote, Kipagwile, unaelewa?
Idi Kipagwile.
Ni watu ambao wanakimbia muda wote. Sasa kwenye huo utaratibu ndipo ambapo kuja kumuona Paul Peter. Unaelewa kwamba Kasi ya kile ambacho mwalimu anakihitaji ilikuwa inampa nafasi nzuri kwenye kujiposition, kwenda kujaribu kutafuta uwiano wa utengenezaji wa nafasi na kuscore. Ukiangalia Dodoma Jiji, leo hii tuna mention Popita kama moja kati ya washambuliaji ambao wamefanya vizuri. Lakini Dodoma Jiji ni moja kati ya timu ambayo inajaribu kutengeneza nafasi 4 mpaka 5 kwenye dakika 90. Sio, unaelewa? Lakini shida kubwa imekuwa ni namna ya kuconvert zile nafasi. Unaelewa? Na kwenye hizo nafasi 4 wanafunga nafasi moja au wanafunga nafasi 2. Tena unakuta sometimes ni clear chance. Sio, unaelewa? Lakini ukirudi kwenye mazingira yao, Paul Peter anaweza kuofa kama winga, anaweza kuofa kama namba 10, anaweza. Kwa hiyo unakuta ana viashiria vingi kwenye nafasi ya mpira wa kisasa. Ndio maana umpati exactly kwamba tunakudai goli 15 kwa msimu. Inakuwa ni ngumu kwa sababu mwalimu anaweza akamwonyesha kutoka kushoto kulia, akamcheza nyuma mshambuliaji. Kwa hiyo anacheza kadri namna ambavyo mwalimu anamhitaji na mahitaji ya mechi.
Sawa, huyo ni Paul Peter, lakini nyota mwingine ambaye amekuwa na msimu bora katika msimu wa ligi kuu ya NBC, basi huwezi kulitaja jina la mzawa Offen Chikola kutoka kikosi cha Tabora United, nyuki wa Tabora. Offen Chikola amepata umaarufu mzuri sana katika ligi kuu ya NBC msimu huu baada ya kucheza michezo 20, kufunga magoli 6 akiwa na asisti 2. Aina yake ya uchezaji kutokea pembeni, ataka Lili.
Offen ni muda wake. Kwa nini nasema ni muda wake? Kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna ile age, kuna umri ambao ukifika lazima uwe katika kiwango bora.
Yeah.
Kuanzia miaka 24 mpaka 27 hapa, 22 tuseme, yani mpaka 27 lazima uwe katika kiwango bora.
22. Mpaka 27, mpaka 27. Lazima tukudai.
Ile ndio tunaita prime age, lazima tukudai. Huu ni
Sasa hiyo kuna mtu miaka 22 anataka kuingia academy. Bwana nataka niingie academy. Sasa bwana bwana.
Unaambia wewe umefeli.
Acha mambo yako bwana. Tuendelee ligi.
Umenifurahisha sana. Kwa hiyo yuko katika prime age.
Kweli? Au Rashid ukutane nao.
Sasa hii.
Kaka naomba nipeleke academy 22.
Wakati ni mwaka miaka ambayo anatakiwa ucheze sio?
Kabisa 22 unaenda kufanyaje sasa?
22 unataka kufanya nini?
Akaba mimi nikirudi rudi hapa ngaambia acha bana.
Acha. Umechelewa bosi.
Pambana.
Nenda ligi ya mkoa. Tuendelee.
Kwa Offen Chikola yuko katika prime age.
Yeah.
Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa ajabu sana. Mchezo ambao ukifikisha miaka above 35 unacheza, ni tunasema huyu amekeep form yake. Offen ambacho kinazidi kumuongezea nuru ni kwamba wachezaji ambao wanacheza naye ni kama vile wamemfahamu Offen Chikola. Yaani Tabora United wamejua namna gani ya kumtumia Offen. Offen ni mshambuliaji ambaye ataka, yani ni winga ambaye mara nyingi anapenda kucheza wide. Yaani anavotoka.
Samahani kidogo hapo. Ni wachezaji ama mfumo wa Anicet Makiadi?
Mfumo pamoja na wachezaji.
Mfumo ndo maana unaona mfumo wa Anicet Makiadi ni pembeni. Pembeni
Kabla hata Anset, si alikuwa Kimanzi.
Kabla hata Anicet Kimanzi.
Kimanze.
Ndio maana nakwambiaje wachezaji wameweza kumjua.
Na ndio hilo swali lako sasa kuja ataka au striker, kwa sababu ni sehemu ya nani? Mawinga, washambuliaji pale, washambuliaji wazawa.
Ni winga.
Pale kuna Ilika. Unaelewa? Alafu kuna mwanangu, mwanangu mbona jina lako nakusahau. Kitu nafanya. Nani? Alianza mechi na Simba. Striker si alianza mechi na Simba peke yake. Aya.
Sasa tamkumbuka.
Na ndio wazawa.
Tutamkumbuka. Sasa mimi
Umeelewa? Lakini hawachezi. Apate nafasi. Anaanza nani? Makambo.
Makambo
Afu huyu anatokea
pembeni.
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 Kwa nini nasema wachezaji wenzao wamemjua namna gani ya kucheza na Offen? Unajua siku zote kiwanjani lazima ujue strength na weakness ya mchezaji mwenzio. Unapocheza naye unajua kabisa kwamba mimi Van Msumi nikimpelekea huku namdanganya, hawezi kwenda. Van Msumi ili aweze kuwa bora, mfanyie hivi ili aweze kuwa bora kiwanjani. Kwa nini nasema wachezaji wenzao wameweza kumfahamu? Mara nyingi Offen ni mchezaji ambaye ni mzuri akipokea mpira miguuni, sio mwekee mpira akimbie nao. Yaani sio runners, yaani yeye mwekee mpira katika miguu yake. Silaha yake ya kwanza ni first touch. Yaani Offen Chikola ana first touch nzuri sana. Mmoja wa wachezaji ambao ana uwezo wa kuutuliza mpira. Silaha yake ya pili ni kushoot. Idadi ya magoli yote ambayo amefunga Offen ni magoli ambayo 99% ni nje ya 18 na ni mashoti ambayo ni ya nguvu sana.
Yeah.
Akati huko katika timu ya vijana Sisi tulikuwa tunamuitaga Lampard. Kwani tulikuwa tunamuita Lampard, uwezo wake wa kupiga mbali, na David Beckham. Yaani hayo ni majina ambayo yalikuwa yanamfaa sana. Na moja ya kitu ambacho nafurahia ni kwamba hawa ni wachezaji ambao wamekuwa pamoja, wachezaji ambao wamegrow katika kiwango bora. Kwa mfano ukimzungumzia Offen Chikola, ni ile lika kina Pascal Msindo, ni lika kina Morris Abraham, ni wachezaji ambao wamekuwa pamoja. Maana yake tumeweza kukuza kizazi ambacho kimetoka chini katika under 17 ya 2017 kufika hapa alipofika.
Ile 19.
19 Isa Ngoa.
Isa Ngoa.
19. Isa Ngoa.
Isa Ngoa.
Isa Ngoa. Sawa.
Ndakusahau mwanangu.
Sawa mwanao. Sawa, ukiachana na Offen Chikola, hii bwana huyo akaenda nao na Kagera Sugar.
Mwanangu kabisa. Hii usiku ishakuwa. Unajua upande huo taa zilizima. Upande huo alofunga Chikola. Unajua yani mkasa wa hilo goli. Wakati ule mpira unapigwa unaenda upande ule. Nani goalkeeper wa Kagera Chalamanda anakwambia mimi nilishuhudia mpira umekautuliza tu Chikola.
Chalamanda.
Kulikuwa na kagiza.
Yaani pap kautuliza Chikola. Alivyopiga mimi nilichokifanya ni kupiga magoti na kunyoosha mikono. Sikujua ule mpira. Na hii mechi unajua moja kati ya jambo ambalo of course ni kwazika nalo ni yule goalkeeper wa Tabora alitaka kugoma kucheza kwa sababu yeye alikuwa analalamika haoni. Umeelewa? Lakini nikagundua huyu ana attitude. Si unaelewa? Lakini nikamwambia sasa kama watu wote 10 hao wanaona, yani wewe tu ndo uoni, unaelewa? Lakini baada ile goli, baada ya nani, baada ya
Kola. Akaenda nao kupiga cross.
soka nao goalkeeper akasema Chalamanda akasema basi tulitakiwa tucheze mechi.
Chalamanda.
Lakini ile goli mimi nilimuona tu Chikola alivyotuliza tu ule mpira, alivyoupiga. Kwa sababu unajua upande ule ndio ulikuwa taa zimezima.
Kuna giza.
Taa zote zilikuwa zimezima ule upande ule. Kwa hiyo huyu hapa anapiga hakuona chochote kilichoendelea kwa sababu wao ndio wamedemand mechi icheze, ikabidi maisha yaendelee. Kwa hiyo kuna muda kusema kweli, kuna muda unajaribu kuwaelewa, lakini kwa sababu tunamzungumzia Chikola, mimi kwangu nimefurahia sana kiwango cha Chikola msimu huu, na alipata jina baada ya kuwafunga Young Africans. Nafikiri watu pale kuanzia pale watu wakaanza kumzungumza sana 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 sana. Kwa sababu alipokuwa Geita hakuwa mkubwa kiasi hicho. Aliyekuwa mkubwa alikuwa ni Dortmund, nani Edmund ndo alikuwa anazungumzwa sana kuliko Chikola.
Edmund John.
Na yeye baada ya kupata nafasi, baada ya kuwafunga Young Africans, nafikiri kuanzia pale ni kama akaanza kukomaa kiakili, akaanza kukua. Na angalia hata magoli ambayo anayafunga. Sio mtu ambaye magoli anayofunga yeye, angalia sasa ndio kile nilichokuwa nakwambia. Angalia shambulizi linavyoanzishwa Tabora. Umeelewa? Ni mpira ambao ni lazima ufike kwa mshambuliaji, alafu uhame urudi kwenye nafasi ambayo wao sasa yeye na Emmanuel Chigozi wao ndo watengeneze hizo nafasi za hatari kwenye timu.
Chigozi.
Sio, unaelewa? Lakini lazima mpira wa kwanza wamwanzishie striker wao. Unaelewa? Alafu yeye ni ule mpira ataurudisha kwenye maeneo ambayo hawa wao wataendelea kulibana goli lao.
Yanaonekana.
Ndio unapokuja kuona ubora wa Chikola.
Sawa, ukiachana na ubora wa Offen Chikola, nyota mwingine ambaye amekuwa mzao ambaye amekuwa na kiwango kizuri ni Edgar William, nyota kutoka katika kikosi cha Fountain Gate Football Club. Takwimu zake kwa msimu huu wa 2024-25 zipoje? Michezo 18 amefunga magoli 5, ana asisti 1. Alitengeneza combination bora sana katika duru la kwanza la msimu, yeye na Selemani Mwalimu, lakini huko Ambundo, Kiimbwa, Abal Kasim kulandana.
Yeye Mwalimu Kiimbwa Amon
Lakini yani ukopo unaiona ile kuanzia kati kuja huku juu, unaona Fountain hii hapa Edgar William.
Gate. Yeah, of course ni kama unajua Muya alitengeneza pattern ya ushambuliaji ilikuwa hatari sana. Na niliwahi kusema hapa mara kadhaa, timu pekee ambayo ukiitazama una enjoy walikuwa ni Fountain Gate. Yaani namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wana attack, namna ambavyo wanafunga, unaelewa?
Yani unaenjoy kuitazama timu ya mpira, unanielewa?
Nakumbuka hiyo kauli, unajua ulitolea wapi? Game ya Pamba na Fountain. Tulikuwa tunaangalia mimi na wewe.
Ndio, unaelewa, yani unaenjoy wanavyocheza, sio? Madhaifu yao yalikuwa ni walikuwa wanaruhusu magoli mengi sana kwenye safu ya ulinzi. Yani uwiano ilikuwa Fountain Gate ili ashinde mechi ilikuwa lazima ashinde kuanzia goli 2 kuendelea, lakini akifunga goli moja maana yake alikuwa ana riski wa ushindi na hakuwahi kupata ushindi wa namna hiyo. Sasa kwenye hayo mazingira striker alikuwa Mwalimu, si ndio? Ambundo katikati hapa Abali Kasim pamoja
Kulandana.
na Kiimbwa.
Imbo kupembeni na nini kipembeni.
Kuna ndana alikuwa nyuma yao, umeelewa? Sasa kwenye hii combination Edgar nafasi alikuwa anapata ya kuscore, umeelewa? Ni Mwalimu walivyokuwa kiflow pembeni. Wale wapinzani walikuwa wanaamini huyu ni lazima aje katikati kuleta mali. Sio, unaelewa? Lakini kilichokuwa kinatokea, ile kasi alokuwa nayo Duma, umeelewa, ndio ambayo ilikuwa inampa advantage. Magoli mengi ambayo Edgar kafunga yalikuwa ni magoli ambayo wapinzani wanaamini mpira utaletwa kati. Anamzidi kasi mlinzi wa kwanza, anamzidi kasi mlinzi wa pili, anatengeneza engo, anachagua pa kuplace mpira, ana score. Si unaelewa? Ilikuwa ni moja kati ya advantage. Lakini mabadiliko yalivyofanyika kuja kwa Matano, Matano kaja kufanya mabadiliko ya kiuchezaji, wachezaji wenyewe, imeenda kumfanya Edgar kuwa sio chaguo namba 1 la timu, amekuwa chaguo namba 2 la timu, si ndio? Sasa kwenye huo uchaguzi ni sisi sote huwa tunaamini hapa kwamba yanapokuja mabadiliko kuna watu wananufaika na kuna watu watadhoofika, si ndio? Sasa kwenye moja kati ya watu ambao walidhoofika na mabadiliko hayo ni Edgar William. Amekuwa sio hatari tena, amestuck kwenye hizo goli ambazo amefunga hapo, na ni kitu ambacho kinampa, akimpi nafasi sana, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawazungumzia attack, ambao wamesema mjadala wake utakuwa siku nyingine, lakini ni miongoni mwa mawinga ambao kwangu kasi yake ilikuwa inawanufaisha sana Fountain Gate.
Sawa, nyota wengine ambao wazawa kwa upana wake kidogo ambao nao wameingia katika hii wachezaji ambao wamefunga idadi ya magoli 5 kwenda mbele ni takwimu za Zidane Sereri. Tuzitazame Zidane Sereri ndani ya kikosi cha Azam FC kwa hivi sasa, lakini alikuwepo kwenye kikosi cha Dodoma Jiji Football Club. Namba za Zidane Sereri, amecheza michezo 13, magoli 5, hana assist mpaka hivi sasa. Hizo ni takwimu za Zidane Sereri. Lakini nyota mwingine ni wa kikosi cha Coastal Union wana Mangushi kutokea jijini Tanga, Mabad. Yeye amecheza michezo 20, magoli 5, asisti mara moja. Lakini na nyota mwingine ambaye amefunga magoli 5 kwa hivi sasa ni nyota wa Namungo Football Club Joshua Ibrahim, ambaye yeye michezo 17 amefunga magoli 5, asisti 0. Bao moja amefunga ndani ya kikosi cha Namungo, mabao 4 amefunga ndani ya kikosi cha Ken Gold, wazee wa makarasha. Daima Chunya haitopoa hata siku moja.
Timu yetu.
Sawa, tukiachana na mjadala huo, ligi kuu ya NBC leo itazidi kushika kasi ambapo michezo mitatu inatarajiwa kuchezwa. Mchezo wa mapema zaidi leo hii itakuwa ni mchezo kwenye uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Singida Black Stars watakuwa wenyeji kuwakaribisha Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo, katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10:15 jioni. Licha mwenendo wa kusuasua kwa siku za karibuni, Singida Black Stars inaendelea kusalia katika nafasi ya 4 kwenye msimamo ikiwa na alama 38, wakati Mashujaa ipo nafasi ya 9 na alama 23. Singida imemwongeza aliyekuwa kocha mkuu wa Kagera Sugar Melis Medo kuwa msaidizi ndani ya kikosi hicho. Deus Liganga ametuandalia taarifa ifuatayo kutokea mkoani Singida.
Mashujaa wana wachezaji wazuri. Mashujaa wana wachezaji wazuri, japo na Singida wana wachezaji wazuri. Lakini game plan ambayo najua wataenda nayo Mashujaa, lazima Singida afe kwake hapo hapo.
Mechi ngumu sababu ni timu zenye madaraja yanayofanana.
Huwezi kuwaweka kwenye uzani ambao uko tofauti sana. Ni mechi ambayo tunategemea enda kuwa na upinzani. Binafsi naweza nikampa Singida nafasi, japo probably kwenye matokeo ya mpira huwa hatusemi ni 100%.
Kesho bwana, kamchezo ka kesho bwana, kashujaa katakula mengi mno, kwa sababu kwanza tuna vyuma viwili hatari mno. Cha kwanza ni Karupia sasa. Kale kajamaa kana manguvu mno, alafu katawapiga chenga, linaingia linani Liswahili, linaitwa Liswahili. Likipiga goli moja hapo watu wanainuka wanashangilia na kwambie. Alafu Mashujaa kesho kanakula ngapi? Tatu.
Timu ya Mashujaa imejiandaa vizuri.
Taarifa hiyo ya mwenzetu Deus Liganga akiweza kuangazia kuhusiana na jambo hilo hapo. Rashid, tuangazie kuhusiana na mchezo wenyewe. Ni mchezo wa aina gani Mashujaa anapambana na Singida Black Stars?
Ni mchezo ambao una mahitaji tofauti sana. Ni must win game kwa Mashujaa kwa sababu ya race ambayo wamekuwa nayo huku chini. Akipoteza wengine wakashinda, manake Mashujaa possibility ya kurudi mpaka nafasi ya 11 hapa mpaka nafasi ya 13, 14 inakuwa ni rahisi zaidi. So ni wanalazimika kupata matokeo. Psychology naamini walishaipoteza mechi ya Yanga kabla hajacheza. Kilichotokea ni kuamini kwamba sasa Singida ni saizi yao kwa jina, ni saizi yao kwa jina, lakini kwenye quality players nafikiri Singida wana quality kubwa kuliko Mashujaa, sio? So ni mchezo mgumu sana, ni mchezo ambao Mashujaa wao ndio wataamua kutupa si burudani au kutufanya tuuone ni mchezo wa kawaida.
Sawa, na tutazame taarifa kuhusiana na mazoezi yao ya mwisho kwa timu zote mbili kuelekea mchezo wa leo.
Timu ya Mashujaa imejiandaa vizuri. Tumetoka kupoteza mchezo, kwa hiyo tupo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu na Singida Black Stars ambao utafanyika hapa Semliti. Tumejiandaa vizuri kutafuta alama tatu kwa sababu tumekuja kupambana, tumekuja kuonyesha kwamba hatukuwa tumekosea, ila tulikuwa tuko katika mchezo na sasa hivi tuko katika mchezo. Ni timu ambao unaona inafungika, sio kwamba haifungiki, ni timu inafundishika, ina mwalimu na Mashujaa pia wana mwalimu, lakini pia Mashujaa tumejiandaa kukabiliana nao. Sisi hatutajali ukubwa wao, hatutajali nini, kwa sababu tunapambana nao. Tume kwenye duru la pili ambao duru gumu sana. Ya umuhimu mkubwa sana katika mchezo huu kwa sababu tumetoka kupoteza michezo kadhaa. Kwa hiyo mchezo huu tunauona wenye kuhitaji nafasi kubwa sana. Pale tunapopata matokeo tuna uwezo wa kusogea nafasi za juu, ambapo ni malengo yetu kusogea katika nafasi za juu.
Maandalizi yako vizuri na tumejipanga vizuri, maana tumetoka kupoteza mechi iliyopita na Yanga Afrika. Tunarudisha ule ushindi wetu ambao tumepoteza kwa muda mrefu na kuwapa imani wale wana Kigoma wote. Ni ngumu maana sasa hivi raundi ya pili kila mtu anashinda nyumbani. Ukiangalia asilimia kubwa kila mtu anashinda nyumbani na ugumu upo, ila sisi tumejipanga vizuri ili tuje tupate pointi 3.
Tunaenda kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu Jumatano dhidi ya Mashujaa FC ambao tayari wameshawasili hapa nyumbani Singida kwa ajili ya mchezo huo. Ni mechi nyingine ngumu kwa aina ya timu ambayo tunacheza nayo, kwa sababu ni timu ambayo haitabiriki. Leo unaweza ukaiona iko unga, kesho iko vizuri, iko timamu. Tunafahamu Mashujaa wametoka kupoteza dhidi ya klabu ya Yanga, si ndio? Mechi hivi karibuni. Kwa hiyo wanakuja wakiwa tayari wamejeruhiwa na wao watataka kujiimarisha. So ni mechi nyingine ngumu, na mzunguko wa pili hakuna mechi rahisi. Kila timu sasa hivi inafanya hesabu zake vizuri kuhakikisha kwamba inamaliza msimu ndani ya malengo yake. Lakini Singida Black Stars pia hatukupata matokeo mazuri katika mechi iliyopita dhidi ya Pamba, ni matokeo ya sare, hayatupendezi hasa katika uwanja wa nyumbani. Ukiwa ni mwendelezo pia, mechi iliyopita kabla ya Pamba tulicheza na Kagera hapa nyumbani, tukalazimishwa sare. Sasa matokeo ya sare yanawavunja moyo mashabiki wetu, na habari njema ni kwamba wachezaji wetu tayari wameshaonyesha kwamba ni jambo ambalo wamelifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi ya kwenda kuwafurahisha mashabiki wetu kwa kuwapa furaha ya ushindi ambao wameizoea.
Asante Hussein Fuhaili Masanza wakiweza kuzungumza kuelekea mchezo wa leo. Tuzitazame takwimu za timu zote mbili, tukianza na Singida Black Stars. Takwimu zao zipoje ndani ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC msimu 2024-25? Michezo mingapi ambayo wameweza kucheza Singida Black Stars? Michezo 21, ushindi katika michezo 11, sare katika michezo mitano, kupoteza katika michezo mitano, magoli ya kufunga ni 28, magoli ya kufungwa 19, alama ni 38, wako nafasi ya 4. Wakati hizo zikiwa ni takwimu za Singida Black Stars, takwimu za Mashujaa wenyewe zipoje katika msimu huu? Mashujaa wamecheza michezo 21, ushindi katika michezo mitano, sare michezo 8, kupoteza michezo 8, magoli ya kufunga 17, magoli ya kufungwa 23, wana alama 23, wapo katika nafasi ya 9. Ukitazama mwenendo kama Rashid alivyoanza pale, Lilian na hii game naamini Baresi natamani kuona atakavyo react katika mchezo wa leo. Mechi dhidi ya Young Africans, defense yake line niliona ilikopo open zaidi licha ya aina ya wachezaji alikopo nao katika mchezo ule, lakini dhidi ya Singida akiamua kusema kupishana, Singida watakufunga tu, ingawaje na yenyewe Singida wanaruhusu sana magoli katika safu yao ya ulinzi.
Ni timu mbili ambazo kwangu ni kama vile style of play inaendana, kwa sababu mara nyingi Singida ni timu ambayo inapenda kucheza sasa ikifika katika zoni ya pili ya mpinzani. Yaani hizo ni yao, mara nyingi unaona mabeki wao wanafanya stepping, yani wanatembea na mpira at least kupunguza gap, na wanaanza kucheza wakifika katika nusu ya kati, yani kuelekea katika lango la mpinzani. Ukiwatazama Tabora, kumradhi, Mashujaa ni timu ambayo mara nyingi inapenda kutumia mipira mirefu kwa Lianga.
Mashujaa,
Yani Lianga ndo pocha wao, yani wanaamini kwamba umbo la Lianga ni kitu ambacho kinaweza kikawabeba. One thing ambacho naamini mtu ambaye ana wakati mgumu ni Baresi leo kwa aina ya uchezaji wa timu yake. Ukitazama hata mchezo wa Young Africa, michezo mingi ambayo wanacheza Mashujaa wamekuwa na shida moja. Wanaposhambulia wanashambulia na watu wachache. Yaani unakuta kwamba wakiattack idadi numerical number inakuwa ni chache, ni less than 5, na mara nyingi ukiwa chini ya 5 ni 10% mpaka 20 kuweza kupata goli. Kwa sababu gani? Unaenda kukutana na idadi kubwa sana ya numbers, na hicho ni kitu ambacho kimekuwa kama affect sana Baresi. Na shida nyingine ni kwamba eneo lake la kiungo kwenye kufanya ulinzi wanafanya delayment ya kutosha. Yani pale timu inaposhambuliwa unakuta wanapewa mzigo wale madefender zake wawili, Ame pamoja na Abdurazak, yani Zakaria.
Zakaria,
Manake nini? Wanakuwa na kazi kubwa kwamba hatari ya mwisho wao ndio watu wa kwanza kukutana na hatari, sio viungo. Yani wanawatengenezea space kubwa kwamba hawawapi ulinzi wa kutosha madefenders wao, na mara nyingi anaweza akafanya kazi kubwa, ikifika stage kila kazi na mwisho wake, unaweza ukajitahidi vya kutosha ila ukazidiwa. Wanakutana na timu ambayo ina washambuliaji hatari. Unajua Singida washambuliaji wake cha kwanza wana uwezo wa kufunga. Kaongezeka Soa this season, dirisha hili dogo, hadi hivi sasa kafunga magoli 3.
Serge Poku,
Sojipoko, sorry. Unamkuta mtu kama mshambuliaji wao ambaye ni kinara hadi hivi sasa Rupia ana goli 8.
Elvis Rupia.
Kwa hiyo you can see kabisa kwamba bado wana watu ambao ni hatari katika kufunga. Kwa hiyo mimi bado nikiwatazama Singida
Na hapo hapo mfano mechi ya juzi dhidi ya Pamba, Elvis Rupia anaingia dakika 88. Huyu ndio mchezaji kinara ufungaji. Ilinishangaza kiukweli.
ndo mpira, unajua mahitaji ya kocha.
Mahitaji ya mechi. Unajua sio kila mchezaji anaweza kucheza kila mechi. Na ndio maana mwalimu
Sawa, Rashid, mchezaji wako kinara ana mabao 8.
ndio maana nakwambia, kwani Pacome juzi sikaanza?
Ndio.
Hajaanza mechi ngapi?
Hajaanza mechi ngapi, lakini
Sasa unaelewa mahitaji ya mechi yamemfanya mwalimu kwamba namhitaji huyu aanze.
kinara wa ufungaji ndani ya Young Africans ni watu wawili unawaweka, Dube na Mzize.
Clement Mzize pamoja na
Yeah.
Yaani mara ngapi ambayo game unaona kwamba Mzize na Dube wanaingia dakika ya 60 au dakika ya 70 au 80?
mara chache
Kwa sababu hii ndio target yako.
Unajua mimi wewe na Lili hapa tunaweza tukawa na mitazamo yetu, na mitazamo yetu sometimes inatokana na utaalamu wetu kwenye football na maoni yetu, umeelewa, kama sehemu ya wadau wa football.
Mimi nakubaliana na wewe 100% kwamba ni ngumu sana kumwanzisha top scorer acheze dakika 2, sio? Na ukifanya uwiano wa mechi ambazo amecheza mpaka kufikia pale alipo, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na uwezo wa kutumia nafasi vizuri ambazo zinatengenezwa na timu, si ndio? Sasa ongezeko la Soa, ongezeko la Eliuta Mpepo kwenye kipindi hiki kidogo, sidhani kama ilikuwa inajitosheleza kwa kiwango hicho cha kumfanya Rupia kuanza kukaa nje na kuanza kuwasubiri wale wacheze.
Rupia.
Japo Soa amekuja, kuna kitu ameongeza kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza, ameonekana kuna kitu kizuri anafanya, lakini bado ilikuwa sioni kwa kiwango hicho cha kumfanya Rupia aanze kukaa kwenye mbao ndefu na kuanza Soa, kwa sababu ni washambuliaji wawili wanaofanana fanana. Rupia pamoja na Soa sio madribla wazuri. Ni watu ambao wana uwezo kushindana kwenye nguvu sana. Ni wachezaji wawili ambao wana matumizi mazuri ya mipira ya juu. Ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kumalizia mipira ya haraka, lakini bado kwangu mimi Rupia ana kitu cha ziada zaidi ya Soa.
So
Lakini kwenye mtazamo wa kitaalamu, mwalimu sasa pale ndo anajua kwamba mimi kwenye utaratibu wangu wa kucheza inawezekana nilikuwa na Msumi, lakini uwepo wa Rashid Hamis, nahisi Rashid Hamis akawa ni bora zaidi ya Msumi.
Ila mimi naweza nikaa namuelewa kocha.
inawezekana labda hakuwa vizuri kwa mazoezini, labda afya na nini, lakini mchezaji kumweka kuwa sehemu ya na jinsi ambavyo Singida Black Stars ina utitiri wa wachezaji
Hiyo ndo shida.
Ila mimi ambacho
Hapo ndipo pana shida. Yaani hapo ndipo penye shida.
yani wachezaji ni wengi
Yaani lile group la wachezaji, unaelewa?
afu wazuri.
Alafu wote wazuri na wote wanataka kucheza. Sio, unaelewa?
It's a risk.
Kwa sababu ukianza kumention hivi, unajua ukianza kumention pale Singida unapata timu tatu ambazo zimetimia. Yaani zimetimia kuanzia goalkeeper mpaka 11, keeper goal 10. Yaani unaelewa? Kwa sababu sasa hivi hebu niambie, namba 2 nani? Wa Singida Black Stars.
Anderson Kofi,
Kofi aka nje sasa hizi anatoka, kuna mtu anacheza pale. Na sasa kuna muda anaingia Kofi
kwa sababu huku Imoro tatu na Gadieli
Emolo mwenyewe sasa hivi anakaa nje. Emolo anakaa nje. Anacheza nani sasa hivi?
Gadia.
Gadieli, si ndio? 4 na 5 alikuwa anacheza yule Trabita.
Swala na Ken.
Trabita, Manyama na Kennedy.
Alikuwa anacheza Trabita pamoja na nani? Alikuwa na Kenny. Lakini Kenny sasa hivi anaanzia nje.
Sasa hivi ameingia yule Asigi na Manyama nje, anaanza yule Asigi.
Yaani Kenny anaanzia nje, Manyama anaanzia nje. Unaelewa? Hapa juu alikuwa anaanza Damalo pamoja na alikuwa anaanza Damalo pamoja na bwana mdogo wa Zanzibar yule Gego, unaelewa?
Damalo, Keyeke na Gego. Gego.
Gego mkeka. Unaelewa? Sasa hivi Gego mkeka. Unaelewa? Kwa hiyo kuna mtu anazima pale. Sio, unaelewa? Nenda pembeni, alikuwa
Amerudishwa nanilia. Amerudishwa nani Chuku kutoka Tabora. Kwa hiyo pale kati sasa Gego, Damalo, Keyeke, Nation na yeye ameingia kwa
anazima Chuku. Na Nation kwa hiyo sasa hivi anazima Chuku na Nation. Kwa hiyo Damalo na Gego mkeka.
Keyeke.
Umeelewa? Keyeke naye mkeka. Unaelewa? Yaani kuna group kubwa la wachezaji. Sasa kwenye namna ya kuiendea na kuitengeneza ili group kubwa la wachezaji kuwa timu, manake kuna watu lazima watapoteza nafasi ya moja kwa moja kwamba hawa hatutowatumia tena. Sasa ndo hayo moja kati ya mabadiliko ambayo yanafanywa na benchi la ufundi, ndo sisi kama wadau tunasema haiwezekani. Yaani kweli Rupia na Soa, Rupia sawa mmemtoa mbali, Rupia katoka Kenya, huyu katoka Ghana, lakini bado mimi naamini Rupia ni bora kuliko Soa.
Ila mimi naweza nikamuelewa kocha.
Sawa. Sema michezo leo ipo mingi pia. Mechi ya mapema leo pia Fountain Gate watakuwa wanakaribisha kikosi cha Tanzania Prisons. Mechi hii inachezwa majira ya saa 8 kamili mchana kwenye dimba la Tanzania kwa Manyara Babati, ambapo kuelekea mchezo huu Tanzania Prisons watakuwa ugenini, ambapo Fountain ipo katika kiwango duni ikiwa haijapata ushindi wowote katika mechi 8 za mwisho ndani ya ligi kuu ya NBC.
Na kuporomoka hadi nafasi ya 13 ikiwa na alama 22, wakati Tanzania Prisons ipo nafasi ya 14 na alama 18. Kumbuka Prison wako chini ya kocha mpya Amani Josia, imeshinda mechi moja tu kati ya mechi tano za mwisho ikipoteza tatu na sare moja. Hivyo ina jambo la kujiuliza ugenini leo. Kuelekea mchezo huu, makocha na wawakilishi wa wachezaji wa pande zote mbili walizungumzia kuelekea mchezo wa leo utakaochezwa saa 8 kamili mchana.
Maandalizi iko juu, iko nzuri sana na vijana wako tayari kwa mchezo. Tunasahau ile iliyopita. Hali wako kwa hali nzuri sana na ina nia na tamaa ya kushinda, sababu hawajashinda kwa game tano. Sababu vijana akili zao, roho zao, mwili zao zote ziko tayari kwa kazi. Kidogo tu ile tulipata majeruhi siku ile ya Tabora. Mchezaji wetu mmoja Pandu aliumia, lakini kwa sasa majeruhi ni ya kawaida ndogo ndogo, haikosi kwa timu yote.
We are stay focused to make sure we can get the needed 3 points tomorrow, and for our fans and for the bench. So we have been doing everything possible to make sure the 3 points is ours. We predict, but then I think we have seen the areas that we didn't get it right, so we have to go back and work on those areas to make sure we perfect it right tomorrow. I'm very, very sure and optimistic that tomorrow we start the winning game, winning from tomorrow, and then we keep winning.
Ninadhani msimu huu uko tofauti kidogo na misimu mingine iliyopita. Si issue ya Prison tu, nadhani timu nyingi zina struggle kwenye season hii, sisi tukiwa ni wamoja wapo, lakini hatuko mbali. Unaweza kuona timu kama ikishinda mechi mbili, mechi moja ama mbili inaweza kuja mpaka nafasi ya sita ya saba, si ndio? It means kwamba gap sio kubwa. Kwa hiyo timu nyingi haziko na consistency ambayo tunaweza kuitegemea ikiwepo timu yangu, lakini nadhani huenda ushindani umeongezeka. Unajua, ukiwa timu kongwe kuna muda unaweza ukacheza katika standard ile ile, lakini hao wengine hao wa chini wakaongeza kiwango chao. Sasa wakishaongeza kiwango chao, maana yake wanaweza kukuvuta wewe ule ukongwe wako kawa umepotea, lakini naamini madam tuna mechi takriban 8 9 za kucheza, experience ina matter. Tunaweza kutoka katika position hiyo na huenda hata tukawa ndani ya 10 bora. Lakini sia nadhani tunaweza tukamkosa mchezaji mmoja kwa sababu ya activation ya loan yake Yusuf Asman ambaye klabu yake mama ni Fountain Gate. Lakini wengine waliobakia tutaenda kuangalia training ya leo ya mwisho tuone kama kutakuwepo na shida yoyote, lakini tunashukuru kurejea kwa baadhi ya wachezaji wetu akina Musa Mbisa wanarejea, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine pia wanarejea vizuri. Ni kama hatuko na serious injury kikosini.
Wachezaji tumejipanga vizuri, sababu hizi mechi ni kwetu, kila mechi fainali lazima tushinde ili tuende juu. Hii situation inayoendelea hapa kwa timu yetu si wenyewe tuipende wachezaji, ndio maana tupo kwa ajili ya kufight, tupo hapa Babati kutafuta alama tatu.
Kelvin Kongwe Sabato Kiduku akiweza kumalizia hapo, mchezaji wa Tanzania Prisons ambaye yupo kwa mkopo kutokea kikosi cha Singida Black Stars. Tutazame takwimu za michezo mitano iliyopita ya Fountain Gate ambayo wamecheza, matokeo yao yapoje chini ya kocha Robert Matano kutokea Kenya maarufu kama Simba. Fountain Gate hawajaonja ladha ya ushindi, walipata sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba Sports Club. Mnyama mkali Ken Gold akakubali kichapo ugenini Fountain cha mabao 2-0, wakubali kichapo cha mabao 3-0 mbele ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi, lakini wakatoka suluhu dhidi ya Fountain na mwisho wa siku dhidi ya Tabora United kumradhi, na wakaweza kukubali kichapo cha bao 1-0 mbele ya Dodoma Jiji. Lakini tutazame takwimu za kikosi cha Tanzania Prisons, wao takwimu zao zipoje? Tanzania Prisons walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa, wakakubali kichapo cha mabao 3-0 mbele ya Simba Sports Club, wakakubali kichapo nyumbani cha bao 1-0 dhidi ya Namungo Football Club, wakakubali kichapo cha mabao 3-2 mbele ya Dodoma Jiji, mchezo ambao mpaka dakika 90 ilikuwa ni 2-2, lakini Tanzania Prisons walikwenda kuongoza kwa bao 1-0 mbele ya Tabora United, lakini dakika za jioni wakasawazishiwa mbele ya Tabora United na hivyo mchezo kwenda sare ya bao 1-1. Hii michezo miwili hii ya mwisho hii dhidi ya Dodoma na Tabora, Amani Josia aliumia sana.
Na Tabora.
Mimi mwenyewe niliumia.
Hivi kwa nikwambie, hivi mtozi aturudishie ile template ya nani? Ya Fountain Gate. Sio kama kuna kitu umeona.
Wamefunga goli moja.
Umekiona hicho kitu?
Goli moja na goli lenyewe la kujifunga.
Yaani wana michezo mitano, sio tu kwamba hawajashinda. Umeona michezo? Sio tu kwamba hawajashinda, hawajafunga goli hata moja kwenye hiyo michezo mitano.
Wamepata goli moja yenyewe la kujifunga.
Yaani sio kwamba hawajashinda, hawajafunga goli hata moja kwenye michezo mitano, Sheikh.
Hawaja.
Umeelewa? Yaani safu ambayo ilikuwa inaongoza kwa kufunga magoli mengi, leo inacheza michezo mitano bila kufunga goli hata moja. This is disaster.
Manake ugonjwa mmoja hujapona mwingine umeongezeka.
Wameongeza ugonjwa mwingine. Yaani michezo mitano Fountain Gate kufunga goli hata moja hawajafunga.
Yaani mgonjwa anaumwa malaria anaenda hospitali anakutana na UTI.
Si mtihani huo?
Hii mechi
Unakufa na mengi.
kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akasema mimi sasa hivi kuna timu siendi.
Nishamjua.
Nikiambiwa nipewe siendi.
Hata kwa hela.
Hata kwa hela gani siendi.
Timu gani?
Kaambia nini? Akasema hamna pressure kama kuiokoa timu kaka. Kuokoa timu. Lakini kabaki ndo muda huu mzuri wa kuweza kujipambanua bwana mimi.
Afu anakuambia stress zikiwa nyingi hata chakula kishuki.
Unaweza.
Yaani ulali usiku.
Wewe kuna timu zinatia pressure wewe.
Sawa. Mechi nyingine tamu ya kuweza kuifuatilia leo ni Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi. Leo watakuwa nyumbani katika dimba la Kaitaba kuwakaribisha KMC ya jijini Dar es Salaam. Kumbuka Kagera Sugar tayari imeachana na kocha Melis Medo kufuatia mwenendo usioridhisha ndani ya timu hiyo ambayo imeshinda mechi moja tu kati ya mechi 11 za mwisho, hivyo kusalia katika nafasi ya 15 wakiwa na alama zao 15. Ni kama vile wametoka sare michezo yote ambayo katika michezo 15 wametoka sare. Wapo nafasi ya 15 alama 15. Lakini kwa upande wa KMC wao bado haipo sehemu salama sana, kwani ipo nafasi ya 10 na alama 23. Kuelekea katika mchezo huu hapo wa leo, makocha na manahodha wameweza kuzungumza. Tuwasikie walichokizungumza hapo jana.
Tumerejea nyumbani kucheza mechi na KMC, na kitu kizuri zaidi tulikuwa na wachezaji ambao wanaumwa, tunaona wanaendelea kuwa afya zao zinaimarika, na tumefanya mazoezi kama siku mbili hivi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao unafuata, na tuko tayari katika mchezo huu. Mimi kwangu mimi hakuna pressure kwa sababu timu ipo, wachezaji wapo, kikubwa ni kufata zile njia ambazo mwalimu Medo alikuwa akifanya. Hauwezi kutoka nje ya yale ya mwalimu kwa sababu muda ni mchache sana.
Kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa kuwa ni mchezo muhimu kwetu. Hamna kukata tamaa bado, kwa sababu tuna mechi 9 bado mkononi. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kufanya chochote katika hizo mechi. Kwa hiyo yote kwa yote bado wataendelea kutuombea. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya kama timu. Timu sio sisi tu wachezaji, pale watu mashabiki nguvu yao kija. Naamini tutafanya vizuri.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwasili salama kwenye mkoa wa Kagera kutokea tumetoka Mbeya kwenye mchezo wetu dhidi ya Ken Gold. Kikubwa hali ya kikosi changu kiujumla kiko salama. Tunaamini sisi kama KMC sio Kagera Sugar tu. Isitoshe hata mchezo ambao uliopita tumetoka kucheza ulikuwa ni mchezo ambao tumecheza na mtu ambaye yuko kwenye mstari wa mwisho kabisa. Lakini kikubwa kwamba kila mchezo unapoenda kucheza jinsi gani unamheshimu mpinzani wako. Usimdharau kwa sababu yeye yuko mwisho na wewe uko juu. No. Huenda mkapishana, yeye akaenda juu, wewe ukarudi chini. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tutawaheshimu Kagera.
Kwanza tunakiri ligi ni ngumu. Hiyo pia inatupa morali ya kutosha kuelekea kwenye michezo yetu inayofuata. Tukiangalia kwenye table jinsi tulivyo, hatuko sehemu salama. Hatuko sehemu salama. So sisi kama KMC tumeliangalia hilo kwa makini na tunajipanga kadri ya michezo inavyozidi kwenda ili tuweze kutoka sehemu tulipo kusogea juu zaidi.
Kikosi cha Kagera Sugar pamoja na wawakilishi wa kikosi cha KMC wakiweza kuzungumzia. Temi Felix shughuli kaikamata. Aliingia kama kocha msaidizi, kwa hiyo atasimama kama kaimu kocha mkuu. Ana uzoefu na Kagera Sugar, alikuwa katika ile Kagera ya moto nzuri zaidi, yeye alikuwepo,
Alicheza.
Kagera tamu.
amecheza kwa muda mrefu. Lakini bila kusahau kwamba ule uzawa ndani ya kikosi cha Kagera Sugar, amepata uzoefu katika klabu zingine, EF wapi amepita kama kocha msaidizi. Tunaiona Kagera ikijipapatua leo.
Wanaweza kupata matokeo, lakini KMC nao sio wabaya, Ni timu ambayo Mwalimu Kali anapambana sana kuweza kuifanya timu kuwa bora, lakini I'm not sure kwa asilimia ngapi, lakini Kali anajitahidi kusema kweli kuanza kuibadilisha kama kikosi kilichopita, mechi iliyopita KMC nimeona waandamizi wengi, manake alishagundua kwamba ana watoto wengi ambao hawajakomaa kuweza kutekeleza majukumu kwa asilimia kubwa. Sasa ni bora akarudisha wale senior players ambao waweze kumsaidia kwenye kutafuta matokeo. Lakini Kagera wamemfukuza Medo, si ndio? Wamekubaliana kwa pande zote mbili. Kagera shida sio kocha.
Shida nini?
Kagera shida ni Kagera yenyewe. Umeelewa? Yaani Kagera wanafanana kabisa kabisa na Mtibwa, sababu ambazo zilishusha Mtibwa. Kagera kuna vipande hivi, kuna vipande viwili. Kwanza kuna shida kiwandani kwao, mbili kuna shida katika mkoa wa Kagera. Wale watu wa mkoa wa Kagera wanataka timu itoke kule Misenyi sijui ihamie Kagera mjini, alafu wale watu wa kule hawataki ile timu itoke kule ije huku.
Misenyi.
Unaelewa? Wanaoanzisha shida ni wale kiwandani, wanaoikomaza shida ni hawa wa mkoani. Shida ya Kagera sio kocha. Niambie kocha gani wa Kagera ambaye hajawahi kupigwa na mashabiki wa Kagera?
Ali?
Au ambaye hajawahi kupigwa au kuzomewa kiwanjani?
Hayupo.
Francis Baraza kashakimbizwa na mashabiki, Meki kashapigwa mawe na mashabiki, Minziro kashapigwa mawe na mashabiki, Medo kashapigwa mawe na mashabiki, yule Ponkata kazomewa na mashabiki. Mwalimu gani aende pale? Hata kienda Jose Mourinho au Pep Guardiola bado atakuwa tatizo. Kwa shida ya Kagera sio kocha.
Solution ni nini? Rashid, solution ni nini? Solution tunamalizaje? Wanamalizaje timu iweze kusalia kufanya vizuri?
Kagera wakubaliane na hali kwamba timu haiwezi kutoka mahala ilipo ikaja mjini. Watu wa Morogoro walitaka Mtibwa ije Morogoro, lakini wao wakasema sisi hatuko tayari kuleta timu Morogoro, ibaki
Yaani hoja yangu jua ni nini? Mfano Mtibwa wako Manungu, wanafanya mazoezi Manungu, wanaishi Manungu,
Yeah.
Mechi wanacheza na mechi
Na maisha yao kwa huko.
iko Manungu. Mfano ikitokea mechi labda wanacheza Jamhuri, wanatoka kule wanakuja hapa.
wanacheza makamu
Nyie watu wa Morogoro si mnaiona timu uwanjani? Watu wa Kagera timu siko Misenyi inafanya mazoezi, ikija kwenye mechi, kwani sharti la mshabiki si wanaenda kuiona timu kwenye mechi au wanataka kuiona ikifanya mazoezi nao waione?
Wanasema wanasema wao wajua kule Misenyi na Kagera ni almost kilomita 50.
umbali.
Unaelewa? Kwa hiyo yani wale Kagera kwenda kucheza Kaitaba ni kama wanakuja away.
Sawa,
Yani ni safari kaka.
Safari.
Yani ni safari kwenda safari.
mimi nakubali.
So unaelewa? Sasa
Yaani hoja ni kwamba wanaitaka nini? Yaani kwamba mazoezini ikifanywa waione
wao wanaitaka timu, yani wao
Mimi
au wanataka washirikishwe kwenye jambo lipi?
wanachoitaka timu, wao wanaitaka timu iwe town. Kama unavyoona Fountain Gate wako Manyara pale. Umeona wakitaka kwenda kuona mazoezi, waenda kuiona. Kama unavyoona Dodoma Jiji wako zao pale. Kama unavyoona Ruangwa na Mungo ilivyo.
yani
Yani watu wanaiona timu, hii ndio timu yetu na nini. Sasa watu wa Kagera wanaiona Kagera wakati wa mechi tu.
sio timu yao.
Na kwa hiyo ndio maana wanaiona ile timu sio timu yao. Yani hawaioni kama ni wanaona kama ni timu inakuja kucheza away tu.
Rashid, mimi naomba niongezee kitu unachokisema. Mimi uzuri wewe ni mkoa wangu.
Usiongee Kiruga.
Siwezi kuongea Kiruga, ule ni mkoa wangu.
Unaweza kushangaa ukaanza kunena hapa.
Ule mimi ni mkoa wangu. Mimi nawafahamu watu wa mkoa wangu. Yaani mimi na declare kabisa mimi ni Mwaya kwa baba na kwa mama. Wote
Hujaniona jana.
yani sisi tuna kitu kimoja. Yaani sisi mpaka tukipende kitu tupe sababu. Na wao wanachoamini kwamba hawajapewa sababu ya kupenda hicho kitu. Kwa sababu gani? Watu wa Kagera wanachotaka at least Kagera iwe karibu na watu wa Kagera, yani wawe karibu na wale watu. Yaani kutengeneza na ushikamano fulani kati yao pamoja na viongozi wa Kagera. Yaani kwa mfano wanatamani at least waone kuna Mutashobia kwenye timu pale, kuna Roy Mamu kwenye timu pale, kuna yaani hujanielewa, yaani Mwijage yani wanataka watu wao wawepo asilimia nyingi kwamba yule bwana yule ni wa kwetu.
Sababu kina Mwijage. Nikuelewa. Si wapo kina Mwijage.
Kwa hiyo wanatamani kuwapa na watu wao, wanaamini kwamba ile timu iko sana. Kwa nini? Kwa kiwandani. Na hiyo ni shida ambayo ipo.
Lili, mpira umebadilika.
Uwezo
Sasa kule ndo
Mpira umebadilika.
hawana haya.
Miongoni mwa kitu ambacho mimi nakipinga ni timu kurudishwa kwa wananchi. Mara nyingi zinakuwa zina shida sana.
Wao hawataki timu irudishwe kwa wananchi.
Hata kirudisha kwa wananchi.
Wao wanataka timu ikae Kagera, yani maskani yao yawe Kagera.
Ikae Kagera, yani waione.
Nani anaihudumia?
Kwa hiyo waione na kwenye namna iende kiwanda kiendelee kuhudumia.
Yani
Kiwanda kiendelee, lakini wao wanachotaka kujiassociate very close, very close na ile timu, kwamba waifeel kwamba ile timu ni yao.
Na timu. Yes, ndio ninachokisema mimi. Yani
Lakini timu inavyofanya safari kilomita 50 na kuja kucheza mechi, ikishacheza waenda kuoga, wanakula tena basi kilomita 50 wanarudi.
inarudi.
sasa kipi bora?
Sasa unaiona hii timu ni kama inatokea,
Muione hii katika ligi kuu ama muikose sasa kuiona afu tuanze kuitafuta?
na wako tayari.
Na wako tayari ishuke.
Na wako tayari timu kutokuiona ikicheza ligi kuu. Na wana shida.
Kaka, watu wanaweza wakafikiria kwamba waihamishe. Kuna watu wanaweza wakainunua
Kaka, mimi Kagera nimeenda zaidi ya mara tatu, nilikuwa natafuta shida ya Kagera ni nini? Yaani nilikuwa natafuta shida ya Kagera ni nini? Kwa sababu ilifika mahala nikaona hawa walimu wanawaonea. Baada ya ujio wa Meki, wa kurudi Meki. Baada ya Meki kuondoka nikaona hata sio kweli. Hapa kuna kitu kinafanyika behind the scene. Nikatafuta shida ni nini, nikagundua watu wa Kagera wenyewe hawaipendi timu ya Kagera. Unaelewa? Na kwa nini hawaipendi? Wanasema timu iko mbali, hii timu ni kama inatoka mkoa mwingine tu. Yaani wanaona ile Misenyi, sio Misenyi kule, kama sio sehemu ya Kagera.
Kama mkoa.
Unaelewa? Lakini vuguvugu la Kagera kufanya vibaya hii misimu mingapi? Unajua Kagera imekuwa kama ina Mungu. Inafika mahala inakusanya vialama vyake na kaa ligi kuu. Lakini inaenda ndo msimu huu sasa. Unaona hawa walimu wote ambao wamekuja hapa wanachezea kipigo. Ni kwa sababu na vuguvugu nao limekuwa kubwa. Imefika mahala.
Sema hii issue ya Kagera pia naielewa kwa sababu mfano mimi nilikuwa nasoma advance, niko Mafinga pale. Pale kuna timu ilikuwa inaitwa Kurugenzi Mafinga, baadaye ikaitwa Mufindi. Ile timu ilikuwa inasimamiwa na mkurugenzi. Yaani ilikuwa inacheza mpaka ligi daraja la kwanza. The way ambavyo timu ilivyokuwa mashabiki wanajitokeza, yani tunaenda kuiunga mkono, kaka, iko ni hatari. Lakini mkurugenzi alivyoondoka tu, ile timu mara irudi kwa wananchi, mara ifanyaje, ikawa ekaeka.
Ikae kaeka.
Umeona? Na baadaye wakasema bwana, pale kuchezewa Mafinga inabidi ende ikachezewe Samora Iringa mjini. Ikaibuka hoja nyingine, kwa nini timu isicheze hapa?
Umeona?
Sasa umeona shughuli hiyo?
Umeona ilivyo?
Sasa ndo wale Kagera. Wale Kagera, mimi ninakwambia kitu kimoja.
Wenyewe wanakuambia wanaliona basi tu.
Na shika maneno yangu. Ken Gold wana 60% ya kubakia kwenye ligi.
Ako umabadilikia ghafla.
Yani Ken wana 60% ya kubakia kwenye ligi. Kwenye hii namna ambavyo wanajiorganize sasa hivi ambavyo wako pamoja. Kagera wana 30% ya kubaki kwenye ligi kutokana na situation ambazo wanakabiliana nazo.
Sawa.
Na Kagera akipoteza mechi tatu zinazofuata hawamo ligi kuu.
Asante. Tutoke kwenye ligi kuu ya NBC tuelekee visiwani Zanzibar, ambapo kamanda mkuu wa brigedia ya Nyuki Zanzibar, Brigedia Jenerali Said Hamis Said amesema kufanyika kwa mashindano ya majeshi brigedia ya Zanzibar inatoa hamasa na kuibua vipaji vya wanamichezo kwa wanamichezo mbalimbali. Amesema hayo wakati akifunga mashindano hayo visiwani Zanzibar ambayo imejumuisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa wavu, mpira wa mikono, mpira wa kikapu, kuvuta kamba na kulenga shabaha kwa wanajeshi. Kidogo haijakaa sawa, lakini unaweza kuona jinsi ambavyo mashindano yanavyofanyika. Hii pia utimamu unakuwepo kuangazia pia vipaji kwenye majeshi.
Vipaji humu, sema utimamu kaka. Vipaji humu, sema utimamu.
Utimamu.
Wewe unamuona kabisa kuna mtu ana umri wa mlege.
Kwamba hawana kipaji.
Sasa kuna kipaji hapa. Sema utimamu, unajua
Heavyweight fundi tu.
Sawa, inachanganya watu, lakini kuna vijana. Wewe umeona picha
Alichukua kombe ni mzee.
Yaani yaani unataka kuniambia Michael Hela akacheza na Mlege, kamfinya Mlege kaanguka au kweli unaweza kusema yule kijana ana kipaji yule.
ya
Kweli.
sawa, twende tukamsie bibi.
So kweli.
Na kupata timu ambayo itakwenda kushiriki pamoja na brigedi zingine katika mashindano ya Inter Brigade.
Mashindano ya safari hii tumejiandaa vizuri. Timu zimejiandaa, kila timu peke yake, ili mwisho wa siku tutakachokipata kiwe timu ambayo kweli inaweza kuwa timu shiriki itakayoshiriki kikamilifu.
Mashindano haya yamekuwa mazuri sana, yani mazuri, watu tumepata kujuana, tumefurahia, yani kama hivi tumechukua makombe yetu kama hivi.
Tumeupokea vizuri sana sababu toka tunaanza kucheza mashindano hatujawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Tulijituma kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba kuanzia tunaanza mpaka tunahitimisha tuhakikishe kwamba tunapata ushindi.
Hivyo mashindano haya vimekumbusha kauli ya hayati Magufuli wakati ambapo Tanzania imefuzu AFCON 2019. Asema kuna wakati nilikuwa nafikiri kipa awe kama wewe ni kipa ni kukaa golini tu. Timu itoeje shida? Kama ni mlinzi wewe ni kukaba tu.
Wapo. Si wapo JKT, washika nafasi ya ngapi?
Sasa mkuu akawa anasema vile. Kaangalia.
Wanatafuta maneno.
Sasa JKT imechanganya. JKT imechanganya.
JKT Tafuta pale askari wako wangapi.
JKT imechanganya.
Ndio utagundua kwamba wale nao askari.
Ni kweli. Basi ndo Alikabu siku anasema mashabiki wa
Tafuta first 11 pale. First 11 na askari wangapi ile timu? Kwanza raia wale.
JKT.
Wale baada pale wakishavua jezi pale wakivaa gwanda ujue ni kuchuchumaa msumi waangalie kama mtangazaji wa Azam TV.
Sawa, shukrani sana Rashid Hamis pamoja na Lilian Mkulu. Kumbuka tutarejea kuja kuangazia joto la Afrika, lakini kuna mengi sana. The Pitch yenyewe tutaangazia hapa. Mimi ni Saidi Salim Msumi Mavani _Msumi, na hii ni Viwanjani, baba vipindi vya michezo Tanzania.